Nimelilinda zaidi ya miaka 7. Nafanya kazi hii na vitu vyote viko mule. Nilikuwa na shaka sana wakija wakilikuta wakilibeba nitasumbuka. Sasa kwa hilo ulilolisema, ngoja nikafunge mlango ili tuweze kwenda.
Sawa mjomba.
Mbona yupo? Mbona yupo? Ah, mbona yupo? Mbona yupo?
Kumekucha, kumekucha, jogoo anawika kimwaga, jana asifiwe apewe kula za ndio. Baba,
Naona jegajega tena, sijui ndo unaelekea wapi saizi?
Mungu wa kutoka tena. Unajua nakwambia Mungu wa kutoka, Mungu kauombea. Hii ilikuwa ni mtoko. Ah, ilikuwa ikai saa hizi. Unaona jua limezama hivi.
Alafu dada yako sijamuona leo, yuko wapi?
Hi. Dada hajakuaga.
Hajaniaga.
Dada akasema anakaa wiki tu hapa. Yaani uomboke una manyoya kaliwa blaza kashaondoka kwa mmewe. Wenyewe anakwambia kunguru kasema kila mtu kwao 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 kwa mmewe.
Sasa kwa nini hajaniaga?
Hapo mimi sijui. Ah, yani hapo mimi sijui. Mimi najua mshaongea, mshamaliza. Lakini kuna mnauliza swali mwenyewe namchanganya. Kwa hiyo mimi sijui kwa nini hajakuaga. Lakini na taarifa hii toka muda, toka alipokuja hapa kaitoa hii. Kwamba hapa mimi wiki, one day week anasepa zake anaondoka. Haya kaka.
Kwa hiyo unaenda wapi?
Hapa mambo jagali jagali hapa. Juu kwa juu. Natoka kidogo kuna sehemu naenda nanyosha miguu, baadaye narudi hapa blaza.
Sawa.
Hamna shida. Sasa kumekucha.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea.
Bamtu, ina maana muda wote nakuta hujanisikia, umeamua kunikaushia. Hivi hujanimisi kwa mbali na wewe?
Sio kukumisi hapo dakika za mwisho yenyewe bi mkubwa mimi ashanichalazia miziki yako kwamba yule bwana wako yenyewe mieyusho, yani mchawi. Mpaka 4G yenyewe kawachizi, kumbe kisa bwana wako nini ananyoa kipara na chupa. Kwa hiyo mimi dakika za mwisho yenyewe nimeona mieyusho, ndio maana unaona sasa hivi najiweka mbali na wewe, sitaki matatizo.
Unanichekesha. Unamwogopa mume wangu wewe? Yaani bado mimi ndo nimeogopa mume wangu na naye nashinda naye namuogopa wewe? Kweli? Hakuna kumwogopa. Pambania penzi lako. Mimi nimekupenda wewe. Unamwogopa wewe wa nini? Au hapa kaingilia nini? Au kaingiaje?
Kwa hiyo ndio hivyo, yani hapa wenyewe mimi kama unavyojua, yani hapa wenyewe yani ungechelewa tu mimi ningekuchalazia kwamba kama vipi mimi na wewe tuachane, yani kutokana nishaona itakuwa majanga, alafu mimi unajua mimi na ndoto zangu kibao sijazitimiza, ujue mwanangu. Alafu nakuja kuona mieyusho mazingzongo, unajua nakuwa sielewi kicha wangu.
Unamaanisha tuachane?
Ndio nilikuwa nataka nikwambie muziki hiyo.
Ah, sio kweli. Yaani hapa achiki mtu.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo.
Maimuna, samahani ndugu yangu kwa kukusimamisha hapa. Lakini unajua dhumuni nini mpaka nimekusimamisha hapa? Unajua nachotaka nini? Maimuna, mbona sasa hivi umekuwa busy? Yaani umekuwa upatikani, sio kwa simu, sio kwa line, sio kwa memory. Yaani umekuwa sasa hivi sielewi kwamba mimi jukumu langu sifanyi kwa wakati, sitendi maajabu, sidonyoi. Nakuwa mkiwa, mpweke. Kweli Maimuna?
Naelewa mpenzi wangu, ila yote ni majukumu tu ndio anachukua muda, nakosa hata nafasi ya kukaa na wewe. Hata hapo unaponiona nipo kwenye majukumu.
Maimuna, today remember to fall to you together, okay? Hebu nionee huruma mtoto mwanamke mwenzio Maimuna.
Yaani mimi na wewe nginga mwanzo mwisho. Nimekupenda na nitaendelea kukupenda. Kuhusu mume wangu achana naye. Hata ufojika nataka mwenyewe. Mtu unajua unaiba kitu cha mtu, unajitangaza ili weje. Mimi ni mke wa mtu, anatangaza mtaa mzima, yaani anajigamba yupo na mimi. Kuna mwanaume atakayekubali mke wake alilio. Kwa hiyo kataka mwenyewe. Mimi naye tuna muda mrefu tu, lakini hakuna hata siku moja aliyojigamba kwa mtu yoyote. Na ndio maana mpaka leo nipo mimi na wewe. Kwa hiyo sasa wewe jiamini, yaani jiamini kama mwanaume. Si umenielewa mpenzi wangu?
Kwa hiyo mtoto kaleta ushamba nini, kajamba kwenye kisima kaua wanakijiji.
Kingine sasa nachokuahidi, nacho nifike nyumbani. Ndio kwanza rudi zangu nyumbani. Nikifika nyumbani nitakutafuta kwa njia yoyote ili tukutane. Au unasemaje?
Baridi kichau wangu hapa mwenyewe nakukubali, mimi si unaelewa.
Sawa. Baadaye.
Baridi.
Una ukaribu gani na mke wangu? Mke wangu ashikwe ovyo ovyo, asimamishwe ovyo ovyo.
Kiongozi, mimi mkeo nimesoma naye, kwa hiyo tulivyokuwa tumekutana hakuna cha zaidi tulichokuwa tunaongea. Yaani ni story tu za shule za zamani, basi ni hivyo tu.
Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu. Ndiyo maana nakuuliza, ulikuwa unafanya nini hapa na mke wangu kabla sija kutoa mapusulilu hayo, sija kupasua pasua? Sema mwenyewe.
Kiongozi, kama nilivyokuambia awali, mkeo mimi nimesoma naye tu, ni mwanafunzi mwenzangu wa zamani. Kwa hiyo hapa wenyewe tulikuwa tunaongelea tu story za shule, hakuna cha zaidi tulichokuwa tunaongea kiongozi.
Itajulikana, itafahamika. Mficha malazi.
Kifo Mumbu.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeuge.
Sijui atakuwa amesikia. Ah, mbona nami naingia kwenye matatizo.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo.
Yaani ujue mimi bila mambo hayo, bila mchezo wa kudonyoana, mchezo wa njiwa, mimi mzee sikai kwa amani, miguu inatetemeka. Yaani miguu inalimbwa sika. Nakula sana karanga siku hizi.
Jamani ba mpenzi. Subiria nimalize kwanza ya majukumu. Tutapata muda tutakaa chini na tutaongea vizuri tu.
Mkuu, muda unazidi kwenda, naomba umuhamasishe wasiondoke.
Ni kweli. Mjumbe, kazi ni nyingi, twende na muda.
Abe? Haya sawa. Kwa hiyo Kisofa basi baadaye.
Hayo mwenyekiti mpaka mtee mzee mjumbe. Ana kengeza nyingine nuksi.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu, maana nishapotea. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah.
Mpaka ukikisikia kipenga huenda ndiye akawa huyu WWE Sport Arena.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu, maana nishapotea. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah. Mbona yupo? Mbona yupo? Ah, mbona yupo? Mbona yupo?
Balanga mikogo, balanga mikogo. Hao hao. Balanga mikongo. Hao hao, balanga mikongo. Balanga mikongo umeingia.
Balanga mikongo,
Balanga mikogo,
balanga mikongo, balanga mikongo.
Hao hao wanaingia. Balanga mikongo, balanga mikongo.
Lakini mnapata wapi ujasiri wa nyumba ya watu pasipo kutupa taarifa?
Mbona tangazo lilishapita siku 3 kabla? Kwa kama kila nyumba atapita lambalamba kuisafisha.
Waache tu waingie hapa.
Ehe, wafanye nini? Wafanye nini? Hivi ni tabia gani kwenda kwenye nyumba za mtu bila taarifa? Eh? Tabia gani mjumbe?
Hapana mama, mbona tangazo lilipita siku 3 kabla? Kwa kila nyumba atapita lambalamba na kusafisha nyumba zao. Hivyo waruhusu tu wafanye kazi yao.
Lakini mama,
sitaki Suzana, niache. Sitaki mjumbe, nimesemaje? Ina maana nyumba zote hizo, ya kwanza ndo nyumba yangu mimi, si ndio?
Lakini kwa tatizo gani mamangu? Kwa sababu kiongozi wako wa serikalini nipo hapa na ndio maana nikaamua kufuatana nao. Waruhusu tu kusafishia nyumba yako. Kwani si msafi? Kuna hofu gani?
Mama, waache tu wafanye. Mimi najua unajiamini na wewe ni msafi mamangu. Waache wamalizane na hii hali ili mradi kila kitu kiishe, waondoke.
Na wafanya lakini kishingo upande tu. Mimi hata sijapenda. Mjumbe, sijapenda kabisa ulichonifanyia.
Maimuna, Sharifu.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh.
Balanga mikogo, balanga mikogo, balanga mikogo, balanga mikogo.
Mjumbe,
Be.
Mimi nadhani kazi ilionileta hapa nimemaliza.
Sawa.
Na kingine labda niondoe hofu tu. Ule mzigo ulikuwa ukiwasumbua kwa muda mrefu, sasa nimeshawatua. Kwa hiyo muwe na amani. Mjumbe, tunaweza tukaenda sehemu nyingine.
Ha, sawa mama, sisi tunashukuru. Mbaki salama.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea, sipati jibu, maana nishapotea. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Ah, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Mbona yupo
Mke wangu, yule kijana uliyosimama naye pale njiani ni nani?
Kijana? Kijana gani huyo? Na hiyo barabara ipi?
Sipendi kuulizwa wakati mimi nauliza. Nataka unijibu, yule kijana ni nani?
Yule ni kakaangu mume wangu, ila nilisahau tu kukuelekeza.
Ndugu yako eh? Una ukaribu gani na mke wangu? Mke wangu ashikwe ovyo ovyo, asimamishwe ovyo ovyo.
Kiongozi, mimi mkeo nimesoma naye, kwa hiyo tulivyokuwa tumekutana hakuna cha zaidi tulichokuwa tunaongea. Yaani ni story tu za shule za zamani, basi ni hivyo tu.
Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu. Ndiyo maana nakuuliza, ulikuwa unafanya nini hapa na mke wangu kabla sija kutoa mapusulilu hayo, sija kupasua pasua? Sema mwenyewe.
Kiongozi, kama nilivyokuambia awali, mkeo mimi nimesoma naye tu, ni mwanafunzi mwenzangu wa zamani. Kwa hiyo hapa wenyewe tulikuwa tunaongelea tu stori za shule, hakuna cha zaidi tulichokuwa tunaongea kiongozi.
Itajulikana, itafahamika. Mficha malazi.
Kifo mumbo.
Na siku nyingine usishangae kama kuja kumuona hapa, kwa sababu ndio leo nakutambulisha. Kwa hiyo siku yote atakuwa mgeni wetu mume wangu.
Mbona hukuniambia? Kuona ndugu, achana na wale.
Mimi binadamu nilipitiwa tu, lakini ukweli ndio huo, yule pale naye ni shemeji yako.
Yananivuruga, yanizigizaga, sielewi yanayotokea. Oh, walimwengu vigeugeu, yani ugeugeu, haya mambo vigeugeu yananigeukia leo. Ah, vigeugeu, vigeugeu, oh, oh. Yani najiuliza wapi nilipokosea.